Jambo wandugu wapenzi, Yoane 9:16-18 inasema, basi wengine wa Wafarisayo wakasema, mtu huyu hakutoka kwa Mungu kwa sababu hashiki siku ya Sabato. Wengine wakasema, mtu mwenye dhambi anaweza kufanya alama kama hizi? Na matengano yalikuwa katikati yao. Basi wakamwambia kipofu tena, wewe unasema nini katika habari zake kwa sababu alifungua macho yako? Akasema, yeye nabii. Basi Wayuda hawakusadiki habari zake ya kama alikuwa kipofu na alipata kuona. Hata waliita wazazi wake yule aliyepata kuona. Watu wana mawazo mengi juu ya Bwana Yesu Kristo ni nani. Siku moja Bwana aliwauliza wanafunzi wake, watu wanasema mwana wa watu ni nani? Na wanafunzi walikuwa na majibu machache. Basi Wafarisayo wakatangaza kwamba yeye hakutoka kwa Mungu kwa sababu hakushika Sabato. Lakini wengine walifikiri kwamba mwenye dhambi hangeweza kufanya ajabu namna hili. Halafu walimuuliza kipofu mwenyewe. Alisema yeye ni nabii. Jibu lake ni kweli, lakini si kamili. Basi Wafarisayo walikataa jibu lake na utambulisho wake pia. Sasa mawazo. Je, unasema yeye ni nani? Ndiyo, alikuwa nabii, lakini zaidi ya nabii. Yeye ndiye ambaye sheria na manabii waliandika habari zake. Yeye ni mwana wa milele wa Mungu. Amina.